Haya. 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 Haya, Jo Kisumu East. Jo Kisumu East, fwana uru kama, fwana uru kama, fwana uru kama, fwana uru kama. Kisumu East ODM. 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 Madam Secretary General, karibu Kisumu East. We have welcomed you to Kisumu East ili unene na watu wetu. Madam Chair Gladys Wanga, you can see your people and the delegates gathered here in Ragumo in Kisumu East. And this is a show of support to you and support to party leader Oburu Odinga. And by extension, support to His Excellency William Samoei Ruto and support for the broad-based arrangement. And the broad-based arrangement iko power, si ndio? Mnasema tunataka power, tutapata power. Bas, that is where we are and we must stay there. We will stay in government in 2027 and beyond. Na wamesema kuwa wamekupea ruhusa, ruhusa ya kuongea na UDA. Uongee na UDA kuendelea mbele ili tuingie serikali. Watu wangapi wanasema chair na party leader waongee na UDA? Nione hivi, nione hivi, nione hivi, nione hivi. Na sasa unajua mimi naona mkisema, naona kuna watu wa tutam hapa. Kuna watu wa tutam hapa? Kuna watu wa tutam hapa? Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu wa tutam, tutam, tutam. Tutam. Yes. And the reason why we are supporting President Ruto is because of projects in Nyanza. Let me start just to show you the difference. Muhoroni Junction, Mamboleo Junction Road. Serikali imeweka bilioni 1 saa hii inaendelea. Phase 3 is almost complete, phase 2 and 1 years inaendelea. Number 2, tunaona affordable housing hapa Kisumu. Makasembo, si tumeona hiyo? Inaendelea. Mambo ya SHA inaendelea kuboreshwa ikiendelea. Si ndio mzuri? Watu wetu wapate matibabu. Kalandini Kona ka George Road inaendelea Maseno, 100 million iliwekwa pale inaendelea. Awasi Katito will be tarmacked. Iko kwa program niliona na hiyo inaendelea pia. Lakini ile muhimu Kisumu East, Kibos Chiga Road iko kwa plan imewekwa again, kazi inaendelea under tarmac. But Kisumu East pia sisi ni wakulima, si ndio? Tuko na sugar sector. The government released 97 billion to farmers and to ensure that wale wanalima miwa wamelipwa, wale wafanyikazi hawakuwa wamelipwa wakati wa Uhuru Kenyatta wamelipwa. Kwa hivyo tuna support serikali sababu kuna kazi imefanya. It has shown us that it has made a difference. And going forward, we have also seen that vijana pia wamewekwa kwa plan. Kuna wale walipata Nyota, si ndio? Apart from Fuliza na hizo vitu zingine, tulipata Fuliza ili vijana waanze biashara. Na tunaomba hivi, vijana pia wapewe power, wakubwa wakipata power. Wangapi wanasema vijana wapate power? Vijana power! Vijana power! Ya mwisho niseme hivi, mimi 2027 nitasimama governor. Na nitasimama governor kwa ODM ili niangalie mambo ya maendeleo. Saa hii tunapewa wamama seeds ili wapande. So, Madam Chair, nakuomba kuwa kwa kila development tuangalie maslahi ya wamama, tuangalie maslahi ya vijana na pia maslahi ya wazee, sababu together we make a community. Na nawaomba vijana, msipigane sababu ya siasa. Siasa ni kuongea, siasa ni kupata uongozi bora, siasa ni kunena na kuendelea na kuchagua wale leaders ambao watawasaidia. So 2027 mchague wale leaders ambao wanasema na kutenda, si ndio? Si ndio? Kusema na kutenda, si ndio? Madam Chair, asante sana. Umesimama na chama. Na sisi kama mrengo, sisi kama ODM, tunasimama na wewe, Tunasimama na party leader Oburu Odinga sababu we must join as a party so that we have the strength to bargain in government. That is the only way that will make a powerful partner with UDA. I thank you so much na Mungu akubariki. Najua tunaongea pale nje. Secretary General, nakualika. Kuja. Asante. Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Che, yes, che. Ongeza volume. Che.
Med ma, volume ni ma. Wewe weka muziki bwana, weka muziki DJ.
Yeah, che.
ODM.
Ongeza hii.
ODM.
Yeah, che.
Tunataka power. Nilikuwa naogopa uji moto, lakini leo nimeogopa kudance na makamu wa makamu. Mumeona vile ana twist? Kisumu hapa kumechemuka. I am so excited. I know some of you are seeing me the first time. My name is Catherine Omanyo. I know I made a joke and said I'm Honorable Me, but I am me. County MP Busia, and now Acting Secretary General of ODM. Baba used to teach us there's no vacuum in politics. I want us to remember something about Baba. He has built this party for 20 years. Baba had scars. Some of the scars, children of ODM would not see them. But when you sat with Baba, you would get some resurgence in you to be loyal, to be honest, and to be faithful. This party is beyond an individual. And when our newest party leader says, hatuwezi kuwa bila power, there is some weight in that statement. The party must have direction. Me today, my party leader is Oburu Oginga. And I will wait for him to talk. I will wait for some direction. My chairperson here, a very bold, courageous daughter of the soil of Luoland. I call her Iron Lady as well. If we have no direction, even in your own homes, surely, is that a home where everybody wants to rise up and talk and say whatever they want to talk? It is time you, the delegates, we depend on you. You must protect the gains. The gains that Baba started and gave most to us. We have no excuse to let Baba down. Kwanza tu nione salamu ya Baba. Joey, Joey, Joey. I watched a video of the buffalo ready to fight, keeping the eyes on the prize. I want all of you delegates to have the bull's eyes and protect the gains that Baba gave to us. He actually passed the baton to us. It is now us to run focused, not wallowing, not listening to people who wanted Baba dead. How can a true son, a true daughter of Baba now dance with the enemies who hated Baba and discriminated us as a region? You are not shareholders. Let us not forget too fast. I am here to remind you of the agenda. What Baba began, even though he is gone, we still have unfinished business. And the unfinished business is one, to prepare properly for the next elections. We have general elections in a year's time.
Unajua mwaka ikishaanza hiyo mwaka unaanza kusema imeenda. Isitupate kama tujajipanga. Nisirudi hapa Kisumu nipate MCA wa hapa sio ODM. Tunataka kutoka MCA mpaka governor wakuwe wabunge wa chama gani? ODM. Na hiyo itahitaji nyinyi kama delegates to be selfless. Tukue selfless so that we come out with good numbers. Na tukiwa ngangari, hata tukienda negotiation table, hakuna kitu itatunyima chochote chenye chama kitaomba. So anyone being used to dilute, to water down what Baba fought for us, that is an enemy of the party. So hiyo agenda ya kwanza ni kujipanga sawa sawa. Katika grassroots mpaka juu ni kujipanga sawa sawa. Ya pili ni kutuma our party leader na very able, especially our iron lady na wengineo kwenda kunegotiate vizuri. Our region had been ignored. Our region was always discriminated. Saa zile maendeleo watu wanapata hapa Kenya, kuna regions zenye Baba Raila Amolo Odinga aliona kwamba wamelemewa, na all the time Baba alikuwa anatetea wanyonge. So it is our time to harvest, because uhuru, sote tulipata uhuru, lakini kuna wale wamepata matunda zaidi ya wengine. Baba amepigania usawa. So tukisema tunaenda negotiations, it is not about our individuality. It is about Kenya. And Baba was tribeless. Baba loved everybody. Ukienda Turkana kuna wale wanasema Joey. Unaenda juzi tulikuwa Coast. Watu wana miss Baba. But when they see people like Gladys, me and everybody here who still believes in ODM, they see hope. So negotiations, si vile watu wanasema we just want power. Na kama ulipita fasihi ama literature, what comes in power is a lot. Development is in there. Job creation is in there. Education for all is in there. So hatuwezi kuwa bila power. Ingine agenda ya tatu, na lazima nyinyi kama delegates mkitoka hapa lazima muwe na information. It is about reviewing of progress of the 10-point agenda. Haswa hapa Kisumu, kule Busia, Kakamega and any other areas where ODM ndio heartbeat. Watoto wetu, vijana wetu, our women and youths were hurt. Wengine walipoteza hata manyumba. Bado tuna hizo video. Nyumba zetu siku za maandamano zikibomolewa. Watoto wetu wakipigwa risasi. Wengine wakaaga dunia. Na wengine wamejeruhiwa, wako na scars. How do we then come and harmonize that? By compensating. You cannot compensate death or ulemavu, but there is somehow ile kutulizwa tu. So Baba alituachia hiyo, na kuna watu wanataka kuweka vikwazo so that hii serikali yenye iko isionekane kuwa na utu. Na ninashukuru sana Sifuna alikuwa pale saa zile Baba na Ruto walianza hii maneno ya kutimiliza NADCO report. So compensation ni ile ya kwanza, ukiwa na relative, ukuwe ulikuwa na rafiki alikufa ama alijeruhiwa, kuna hope mbele. And that is why we are pushing that we do negotiations very fast so that tusiface 2027 kama hatuja tick boxes of the 10-point agenda. Ya mwisho, ODM is the conscience of the constitution and it is the defender of devolution. Tusisahau ile Baba aliletea wananchi wote wa Kenya. Na hivi sasa ninavyoongea kwa bunge mahali ninakaa, kwa supplementary budget Tumeweka pesa ya kucompensate victims of maandamano na tumeongeza pesa ya kuongeza katika counties so that Kenya ipate development equally. Mubarikiwe sana. Sasa kwa heshima kuu.